Novemba 6 ya mwaka 2022 saa 2:30 asubuhi, Watanzania 19 walipoteza maisha katika ajali ya ndege iliyotokea Bukoba ya shirika la Precision Air. Hakika ilikuwa ni siku ya majonzi na simanzi kutokana na tukio hilo, ambapo Watanzania 26 pia waliokolewa. Hapa jijini Dar es Salaam imefanyika ibada ya kuiaga miili mitano ya Watanzania waliofariki katika ajali hiyo, ni kutokea katika shirika la MDH. Na hapa tumezungumza na moja kati ya manusura wa ajali hiyo, ambapo shirika hilo limepoteza wafanyakazi watano kati ya wanane waliokuwa katika ndege hiyo. Mimi naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Edwin TZA. Ungana nasi kwa taarifa zaidi.
Mimi naitwa Nixon Jackson, ni auditor, nafanya kazi na shirika la MDH. Nashukuru Mungu sana kwanza kwa sababu ya zawadi ya uhai. Mungu ametupigania na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na kumpa Mungu utukufu.
Labda hali ilikuwaje?
Hamna mtu anayetegemea ajali, kwa hiyo ni vigumu kuanza ku describe jinsi mtiririko wa matukio ulivyokuwa kwa usahihi wake, kwa sababu hatukutegemea kama ingetokea ajali. Kwa sababu mimi ni msafiri wa mara kwa mara na hakukuwa na tofauti kubwa sana ya safari yangu nikiwa angani na safari zingine. Tulitoka Dar es Salaam saa 12 alfajiri kuelekea Mwanza, lakini kupitia Bukoba, na muda ambao tulikuwa tushakaribia kufika Bukoba, rubani alituambia kwamba atatua ndani ya dakika 7 kwa sababu tayari tumeshafika Bukoba. Lakini alituambia kwamba tukishatua tutakaa dakika 20 and then tutaendelea na safari kwenda Mwanza, sababu final destination ya safari ilikuwa ni Mwanza. Kwa hiyo baada ya dakika 7 kufika na yeye hajatua, akatupa tena taarifa kwamba hali ya hewa sio nzuri, kwenye runway mvua inanyesha. Kwa hiyo atachukua tena kama dakika 10 kujaribu kutua, lakini ikishindikana ataenda kutua Mwanza. Kwa hiyo kama ndani ya dakika 10 hakutua, lakini badala yake alianza kuzunguka kwenye mkoa wa Bukoba, akiwa anaelekea Misenyi mpaka na Uganda, mashamba ya miwa kule Kagera Sugar, lakini pia alikuwa anaelekea maeneo ya Muleba. So hizo route alizifanya mara kadhaa. Sasa kwa watu ambao walikuwa wanatua Bukoba, walikuwa very concerned kwa sababu ilikuwa inachukua muda mrefu, lakini mimi nilikuwa naenda Mwanza, sikupay particular attention kwa sababu safari yangu bado ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo sikuwa najua kwamba hapa ni kwamba anatua, anashindwa kutua ama ndio ameshindwa kutua anaenda Mwanza. So I wasn't concerned particularly kwa sababu ya hizo movement. Lakini muda ulivyokuwa unazidi kwenda, focus yake ikawa sasa ni kati ya ziwani na mjini, ziwani na mjini, ziwani na mjini. Kwa hiyo ukiangalia nje ya ndege unamkuta yuko ziwani, ukiangalia tena nje ya ndege unakuta yuko mjini, na alikuwa anazunguka kwenye mwambao wa ziwa ule. So Alijaribu tena kulendi kwa sababu ndege ilienda chini sana, lakini ghafla akapaa tena akaenda uelekeo wa juu, akaendelea kufanya kile kile tena kwenye mwambao wa ziwa. Lakini mwisho kabisa alishuka tena. Kwa this time around mimi nikawa na uhakika sasa kwamba tunatua. Kwa sababu alivyokuwa anashuka alikuwa anashuka kwa spidi ambayo sio ya kasi sana, ni ile spidi ambayo tunaitarajia wakati wote tukiwa tunatua. Kwa hiyo aliendelea kudescend mpaka alipogusa maji. Kwa hiyo mimi nilivyosikia amegusa maji, kwa akili yangu ya haraka haraka nikawa najua ndio tumeanza kuland, lakini tofauti na experience ilionayo kwenye landing nyingine, sikusikia matairi yakiburuza. Kwa hiyo ilikuwa ni instant. Alipokita pale pale basi ndege ikawa imesimama. Lakini kitu cha tofauti kingine ambacho nilikinoti, ishara za mikanda, ishara za kuelekeza kwamba sasa fungua mkanda ama unaweza ukafungua mkanda, hazikuwa zina signal, yani kulikuwa ni kama hamna umeme kwenye ndege. Lakini kingine ambacho sikuki appreciate ni ile kwamba unaendelea kusikia injini ya ndege inafanya kazi immediately baada ya kuland. Hiyo haikuwepo. Kwa hiyo ndege ilikuwa imezimwa. So from an analytical way of thinking, nadhani inawezekana ndege aliizima soon baada ya kuwa ameshaona kwamba anaenda kuhit the right target ambayo alikuwa anaitafuta. Kwa hiyo nilivyokuwa ndani ya ndege ni ngumu sana kujua hiyo, lakini sasa niko nje ya lile tukio naweza nikasema kwamba alichokuwa na kitarget ndicho alichoweza kukifanya, kwa sababu ni jambo ambalo alilifikia baada ya kujaribu kuobserve namna gani anaweza akafanya. Na mimi sidhani kama alikuwa na option nyingine kwamba kusema aende Mwanza ama aende wapi, kwa sababu asingekuwa na sababu ya kufanya zile routes nyingi ambazo alikuwa anazifanya. Na hata ukiangalia utaona kwamba sehemu ambapo alipeleka ndege ni like 100 meter from kutoka beach, kutoka pale ambapo beach ipo, nchi kavu ilipo kama mita 100, na pia ni very close na sehemu ambayo kuna shughuli za wavuvi wengi na ni karibu pia na uwanja ulipo.
Sawa, hali ilikuwaje sasa baada ya kuona mmeingia kwenye maji? Zoezi la uokoaji lilikuwaje namna mlivyokuwa mnaokolewa hadi kujikuta mko hospitali?
Yeah, so baada ya kubaini kwamba tumetua, tupo chini, hamna movement tena, niliona maji. Yani kwenye span kama ya 1 minute tayari maji yalikuwa yamefika sehemu nilipokuwa mimi, na alikuwa ameshanifikia usawa wa kiuno, na mimi nilikuwa nimekaa siti ya pili kutoka mwisho. So mimi kwa haraka haraka nikawa convinced 100% kwamba hii ni ajali na nipo kwenye hali ya hatari. Kwa hiyo mimi sikupaniki kwa sababu nilipata utulivu. Nadhani Mungu alinisaidia kuwa na utulivu, na hili ni jambo ambalo naendelea kumshukuru Mungu. Na ni jambo ambalo nadhani hata kwa watu wengine ninaweza likawa ni jambo la kujifunza kwamba tunapokuwa kwenye hali ya hatari tumwombe Mungu atupe uvumilivu, utulivu. Kwa hiyo mimi nilipata utulivu, kwa hiyo sikupaniki kabisa, najua hii ni hatari, natakiwa nitoke hapa. Na nilikuwa najisikiliza mimi mwenyewe zaidi, yani my intuition capacity, my intuitive capacity was better in action than my sensory capacity. So niliangalia nje kwa sababu nilikuwa karibu na dirisha, nikaona wavuvi wale wenye mitumbwi wale, na nikaweza kupredict haraka haraka panaweza pakawa ni urefu wa mpira wa miguu, kiwanja cha mpira wa miguu kama mita 100. Lakini kwa ile dirisha lilivyokaa Na nje maji yalivyokuwa yamekaa, niliweza pia kuona kwamba ndege imekaa horizontally, sababu pale kwenye dirisha palikuwa pana, yani palikuwa kama pima maji, kwa unaweza kuona maji yamekaaje. Kwa hiyo hiyo mimi ilinisaidia ku propose solution namba 1. Nikasema hapa kama imekaa hivi, inabidi nielekee uelekeo ambao maji yanatoka. Na assumption namba 2 nikasema nikielekea uelekeo maji yanatoka nitaona mwanga, kwa sababu hata hapa dirishani nayaona maji nje na kuna tundu ambalo limeshikwa limezibwa na kioo. Kwa hiyo ilikuwa ni preposition namba 1 yangu mimi kwenye ile hali ya utulivu ambayo nilikuwa nayo. Lakini nikasikia sauti ya mtu anasema, bila boya siwezi kufungua mlango, nipeni boya, niko mbali na boya. Na niliojoza macho nikamuona ni assistant, ni one of the msaidizi wa ndege yule mmoja. Lakini nika reflect back kwamba huyu mkaguzi wa ndege position aliyopo sasa hivi sio position aliyokuwepo wakati rubani akisema kwamba tunakaribia kutua Mwanza. Position yake ilikuwa ni mbele kabisa. Kwa hiyo mbele ya ndege alikuwepo msaidizi mmoja wa ndege wa mwanamke, na nyuma kabisa ya ndege alikuwa msaidizi mmoja wa ndege. Lakini niliweza kugundua haraka haraka kwamba huyu sio yule aliyekuwepo nyuma, huyu alikuwa mbele. Lakini nikakumbuka tena event nyingine niliyoiona kabla ndege haijaenda kwenye ile phase ya dakika 10 za pili za kujaribu kutua. Nilimuona rubani ametoka kwenye chumba cha marubani amekuja nyuma na akawa anatoa maelekezo kwa wale wasaidizi wa ndege. Kwa hivyo at that point in time nikagundua kwamba huyu msaidizi wa ndege anauelewa wa nini anachotakiwa kukifanya kwa namna ambavyo niliweza kusoma pattern ya yule rubani mwanzoni. Kwa hiyo assumption yangu namba 2 sasa, jinsi ya kutoka pale kwenye ile hali ya utulivu niliyokuwa nayo, ikawa kwamba nina confidence na huyu msaidizi ataweza kufungua mlango, na kama ataweza kufungua mlango hapa nilipo ni karibu zaidi kuliko nikafuate sehemu ambapo hii ndege itakuwa imetoboka maji yanapoingilia. Kwa hiyo nitampa muda, na muda niliouweka haraka haraka ni kiasi cha maji kitakaponifikia kwenye shingo. Kama atakuwa hajafungua huu mlango, basi nitajishika na viti ku crawl toward the direction ya maji yanakotokea. Sasa wakati huo nasubiri hiyo itokee, nikaweza kuchukua boya langu nikajifunga kuona kwamba kadri ninavyozidi kusogea maji ataweza kufungua au ataweza kufungua. Kwa bahati nzuri akaweza kufungua. Kwa akaweza kufungua, mimi ikawa tu ni rahisi kusogea pale mlangoni. Kwa nilijishika na viti kama viwili vitatu, kwa sababu maji yalikuwa yanaendelea kupanda, kwa shanifika kifuani wakati huo. Nikaanza kufika pale, nikatoka nikaning'inia mlangoni.
Wafiwa, familia za wafiwa
Nilivyoning'inia mlangoni na yule msaidizi alikuwa amesha na yeye ameshika upande mwingine wa mlango, basi na wenzetu wengine wakaanza kuja kutushika sisi.
yetu. Tutaanza na familia ya Dr. Boniface Julu ikifuatiwa na familia ya Sauli Epmark,
Sasa kwenye ile phase ya kwanza ni watu kama 10 tulikuwa pale mlangoni, na mlango ni mdogo, kwa hiyo ibidi tushikane kama vile wale wanaocheza sarakasi wanavyofanyaga.
ikifuatiwa na familia ya Alice Sihwinga Dr.
Kwa hiyo mimi nilikuwa mwisho kabisa kule chini kwenye ngazi ile ya mlango.
Na baada ya hapo familia ya Neema Faraja, tutamalizia na familia ya Zaria Mlai.
Kuna mtu mwingine ni mwanamke alikuwa amenikanyaga kwenye mabega, amejishika naye kwa mkono mmoja, mwingine naye amemkanyaga yeye kwenye mabega, hivyo hivyo.
Kwa ningeomba sasa wanafamilia ya Dr. Boniface muweze kuja na kuweza kutoa mchango yenu kwa kadri ambavyo mtakuwa mmejipanga.
Kwa hivyo wakati huo wale wavuvi sasa wenye mitumbwi walikuwa wanatusogelea, walikuwa wanaendelea kutusogelea.
Ningeomba msogee hapa mbele, na ningeomba kamati ya
Lakini katika hiyo kuna mtu mmoja alianguka kwenye maji.
usalama, Red Cross, mwe standby.
Kwa hivyo
Na MDH as well.
Katika watu walikuwa wamening'inia mlangoni, mimi ndo nilikuwa na boya.
Karibuni tafadhali na familia sasa ya Dr.
Kwa hiyo ilibidi sasa nivue ile boya kwa sababu halina kazi tena pale na mimi.
Boniface.
Kwa sababu nilikuwa na matumaini zile mitumbwi ingefika mapema zaidi ya mimi kusema nijiachie kwenye maji niogelee, nijaribu kuogelea kwa boya kwenda. Kwa hiyo nilikuwa najua kwamba ile boya halina kazi. Kwa hiyo tukalitoa ile boya tukamrushia yule ambaye alikuwa ameshaanguka kwenye maji. Hivyo hivyo wengine wakawa wanaendelea kutoka ndani. Kuna mtoto alitoka pamoja na mama yake na Mchina. Tukawa tumemweka yule mtoto juu ya bawa tukisubiri wale wa mitumbwi waje.
Sasa ni uwekaji wa shahada au wa zile salamu za mwisho, heshima za mwisho kutoka kwa wanafamilia, na fursa pekee kwa wanafamilia kuweza kutoa ya awamu ya kwanza.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu wale wa mitumbwi waliweza kufika mapema kabisa. Ilifika mitumbwi kama minne midogo, na nyuma yake ilikuwa inakuja speedboat pia ya wavuvi. Kwa hiyo mimi wale waliokuwa wamenikanyaga mabegani walianza kuanguka, wakaingia kwenye mitumbwi wawili, mtumbwi mmoja ukaondoka.
Baada ya hapo kutakuwa na safari ambayo itaelekea nyumbani kwa Dr., lakini baadaye itabidi kuja nzima kuwa hapa.
Mimi sasa nikawa niko loose, nikaingia kwenye mtumbwi mmoja. Huo mtumbwi ulionichukua mimi ulikuwa ni mdogo sana, ulikuwa huwezi kubeba zaidi ya watu watatu. Kwa hiyo mimi pamoja na wale wavuvi wawili tukawa tumetangulia na huo mtumbwi. Na wengine sasa walivyokuwa wanaendelea kutoka pale kwenye mlango wakawa wanaingia kwenye ile mitumbwi mingine na ile boti moja iliyokuja pale ya wavuvi. Yeah.
Sawa, labda hii timu sasa ya watu ambao mlikuwa mmeongozana, nini kilikuwa kimewapeleka kule?
Ningeomba kamati kama tutasaidia
Mlienda kwa shughuli gani?
waweze kutokea hapo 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 ikiwezekana, au wanakuja mbele, wapishe taratibu.
Sisi MDH sasa hivi ndio mwanzo wa mwaka wetu, yani ndio mwezi kama wa pili wa mwaka wetu, na mwaka wetu wa kazi tuliumaliza mwezi wa 9.
Wakishatoa wanakuja wakuu tafadhali.
Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye kipindi cha kufanya mapitio ya utekelezaji wa miradi yetu kwa kushirikiana na serikali kwa mwaka ulioisha na kupanga mikakati ya namna sasa tutakavyoweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi kwenye mwaka huu mpya, kwa kuanza na kota hii ya kwanza, robo hii ya kwanza ya mwaka wetu ya kwanza. Kwa hiyo wiki iliyopita tulikuwa Morogoro pamoja na timu nzima ya Dar es Salaam ya afya tukifanya hilo zoezi. Kwa hiyo tulilimaliza siku ya Ijumaa kufanya review ya miradi yetu, miradi ya ukimwi, lakini miradi ya maabara zetu za taifa,
Asante. Sasa naomba familia ya Sauli Epmakton iweze kujiandaa kushuka.
lakini na miradi mingine hii ya prevention kama COVID.
Familia ya Sauli tafadhali, naomba waweze kushuka.
Sasa zamu iliyokuwa inafuata ni kufanya zoezi kama hilo kwenye mkoa wa Tabora, alafu tutoke Tabora tuende tena mkoa wa Geita, tutoke mkoa wa Geita tuende mkoa wa Kagera.
Naomba kamati kutoa wanafamilia wafunike ili familia vizuri.
Sasa tulikuwa tunaenda Tabora sisi. Kwa hiyo na watu tulikuwa tunaenda Tabora kutokea Dar es Salaam tulikuwa zaidi ya watu 40. Kwa hiyo kuna watu waliondoka, tulijigawa kwenye makundi ya watu wachache wachache. Na kundi la watu watano lilishaondoka mapema. Kundi letu lilikuwa ni la watu 7 pamoja na intern mmoja. Kwa ni kundi la watu 8. Kuna kundi lingine lilikuwa linakuja mchana la watu 3, na kuna kundi lingine lilikuwa linakuja jioni la watu 5 tena. Na siku inayofuata ya Jumatatu kuna kundi lingine tena lilikuwa linakuja. Kwa hiyo sasa sisi tulikosa flight ya kwenda moja kwa moja Tabora kwa sababu tunajua hiyo route ya Tabora inakuwa ni mara moja, ni ndege moja inaenda, kama ni Precision mara moja, kama ni ATC ni mara moja. Kwa hivyo sisi tukachukua option ya kuconnect Mwanza. Twende Mwanza, alafu magari yetu ya ofisi aje kuchukua yatupeleke Tabora. Lakini sasa hii ndege tulioipata route yake ni Mwanza via Bukoba. Yeah, nadhani nimejibu swali lako.
Kaka, mimi